بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs, misingi 10 katika kuitakasa na kuisafisha nafsi. Tulimalizia katika kikao kilichopita alqaidatu al-ashira, msingi wa 10, na tukaanza kusoma khatima, ikawa ndio katika hali ya kumalizia kuisoma hii risala. Katika khatima tulitaja kuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakihusia watu na kukumbushana sana juu ya dharura ya mtu kuihisabu nafsi yake mwenyewe na kuitengeneza kabla ya umri kuisha. Ayo mwanadamu kabla ya kufikiwa na mauti atajihisabu nafsi yake na kupima amali zake kabla hajakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasoma wasia wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah katika jambo hilo. Kadhalika tukataja wasia wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaanzia kuanzia wasia wa khalifa watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu mpaka mwisho wa risala biidhnillahi ta'ala. Nas'alu Allah husna al-khitam. قال الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله: ويقول الخليفة الثالث عثمان بن عفان رضي الله عنه، ناسيما خليفة وتاتو عثمان بن عفان رضي الله عنه: ابن آدم، ewe mwanadamu, i'lam anna malaka al-maut alladhi wukila bika lam yazal yukhlifuka wa yatakhatta ila ghayrika mudh anta fi dunya. Ewe mwanadamu, jua ya kuwa hakika malakul maut, malaika wa mauti, na malakul maut haitwi Israeli ama Israel kama wanavyoita baadhi ya watu. Hilo jina halijulikani la katika Qur'an wala katika Sunna. So kuna watu mara nyingi watumia hilo jina Israeli, Israeli. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, akamuita malakul maut. Kwa jina lake ni hivyo hivyo alivyoitwa na Allah subhanahu wa ta'ala, malakul maut, malaika aliyewakilishwa kwa ajili ya kutoa roho. Uthman ibn Affan asema jua mwanadamu kuwa huyu malaika wa mauti alladhi wukila bika, ambaye amewakilishwa na Allah kuchukua roho yako, lam yazal yukhlifuka wa yatakhatta ila ghayrika, Hajawacha kukuacha wewe na kwenda kwa mwingine. Mudh anta fi dunya, kuanzia uingie duniani. Kila unayemwona afariki ujue malakul maut amekuruka wewe akamfuata yule, kwa sababu siku yako bado haijafika. Qala wakaannahu qad takhatta ghayraka ilayka wa qasadaka, ni kana kwamba malakul maut amekuruka wewe akaenda kwa mwingine kwa ajili yako wewe, bimaana amalizane na yule kisha aje kwako wewe. Fakhudh hidrak, chukua tahadhari kabisa, kwa sababu yuwaja. Ukimwona mwenzako amekwenda, ujue malakul maut alikupita wewe kwa sababu wakati wako bado, lakini mwenzako akiondoka na wewe uko njiani. Fakhudh hidrak wasta'id lahu, na ujiandae kwa ajili ya malakul maut. Wala taghfal, usiwe katika ghafla ukajisahau. Fa innahu la yaghfalu anka, malakul maut hajaghafilika na wewe. Siku ikifika atakuja kuchukua roho yake, roho yako kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam ibn Adam, in ghafalta an nafsika wa lam tasta'id laha lam yasta'id laha ghayruka. Jua ewe mwanadamu, ikiwa utakuwa na ghafla juu ya nafsi yako usijiandae kwa ajili ya akhira, hakuna yeyote ambaye kwa niaba yako atajiandaa kwa ajili ya akhira. Wala budda min liqa'i Allahi azza wa jalla, ni lazima, hakuna budi utakutana na Allah azza wa jalla. Fakhudh li nafsika wala takilha ila ghayrika, ipatilize nafsi yako mwenyewe wala usiegemeze nafsi yako kwa mwingine. Hakuna yeyote ambaye atabeba mzigo wa mwenzake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja atabeba mzigo wake. Kwa hivyo jiandae mwenyewe, usiongojee wengine wajiandae kwa niaba yako, kwa sababu hakuna hao. Hata washirikina walipowaambia walioamini, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum, fuateni njia yetu sisi tutabeba madhambi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama hum bihamilina min khatayahum min shay, hawawezi kubeba madhambi yao chochote katika madhambi, hawawezi kubeba, bali watabeba mizigo yao na mizigo ya wale waliowapoteza bila ya ilmu, bila ya kuwapunguzia chochote katika madhambi yao. Kwa hivyo ni mtu ajiandae mwenyewe kwa binafsi yake. فيقول الخليفة الرابع علي بن أبي طالب رضي الله عنه، na khalifa wa nne Ali ibn Abi Talib رضي الله عنه asema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna akhwafa ma akhafu alaykum tul al-amal, kile ninachowaogopea nyinyi zaidi tul al-amal. Tul al-amal ni mtu kutarajia mambo mengi makubwa na akatarajia kuishi umri mrefu, apanga akipangua. Kwa hivyo ana matarajio kuwa ataishi muda mrefu, ana amal. Wattiba'ul hawa, na kufuata matamanio. Haya mambo mawili. Fa amma tulul amali fayunsil akhirah, mtu kuwa na matarajio mengi ya mustakbal humsahaulisha akhira. Kuna watu wakapanga mambo mengi sana, Vision 2030, Vision 2040, ajipangia mwenyewe. Utafika wewe?
Na ukiangalia umri wako na ile vision yako uliyoweka hailingani. Yani aweza mtu akapanga vision ya miaka 100 inayokuja na ana hakika kuwa hatokuwepo, lakini ile tulul amal, kuwa atarajia kuwa atafanya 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 mpaka yamsahaulisha akhira. Wa amma ittibaa alhawa fayudillu anil haqqi, ama kufuata matamanio humpoteza mtu katika kuikubali haki. Ala inna ad-dunya qad wallat mudbiratan. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema, tanabahini kuwa dunia imegeuka yaondoka, wal akhiratu muqbilatun, na akhira ndiyo inaotukabili. Dunia yaondoka na akhira yatukabili. Walikulli wahidatin minhuma banun, na kila mmoja ana watoto wake. Akhira ana watoto wake na dunia ina watoto wake. Fakunu min abna'il akhirah, basi nyinyi kuweni katika watoto wa akhira. Wala takunu min abna'i dunya, wala msiwe katika watoto wa dunia. Fa inna al-yawma 'amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala 'amal, kwani leo ni amal hapa duniani, hakuna kuhesabiwa hapa duniani. Wa ghadan hisabun wala amal, na kesho akhira watu watahesabiwa na hakuna amal. Huwezi kusema nitarudi nifanye, la, kwisha. Kwa hiyo kuanzia hapa duniani mtu ajiandae kwa ajili ya siku hiyo nzito. Hizi ni nyasia za al-khulafa ar-rashidun, wale makhalifa waongofu waliotawala baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ويقول الحسن البصري رحمه الله، الحسن البصري رحمه الله تعالى سمع: المؤمن قوام على نفسه يحاسب نفسه. مؤمن ni mwenye kuisimamia vilivyo nafsi yake, aihisabu nafsi yake makini sana. Wa inma khaffa alhisabu yawm alqiyamati ala qaumin hasabu anfusahum fi dunya, imekuwa nyepesi hisabu ya siku ya kiyama kwa wale ambao walijihisabu nafsi zao walivyokuwa duniani. Wa inma shaqqa alhisabu yawm alqiyamati ala qaumin akhadhu hadha al-amra min ghairi muhasaba, na kuna wengine hisabu yao ikawa ni nzito siku ya kiyama kwa sababu hili jambo, yani amali zao katika hii dunia wamekwenda nalo hili jambo bila ya kujihisabu nafsi zao. Na leo ndio wengi katika sisi twaishi namna hii, twaishi katika ghafla. Nini maana ya muhasabatu nafsi? Mtu kujihisabu nafsi yake, maana yake ni utafute wakati ukae faragha peke yako, kisha uanze kujiuliza nafsi yako, hivi mimi ninavyokwenda ni sawa? Hivi niko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Amali zangu ninazozifanya ziko sawa? Hivi nafsi yangu inavyonipeleka, yanipeleka kwenye kheri au katika shari? Akawa ajiuliza maswali kama haya, na yale madhambi aliyofanya ajiulize nafsi yake, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi kati yetu sisi eti mtu amekaa peke yake ajiuliza maswali ya nafsi yake? Ikiwa hili jambo hatulifanyi, tujue wallahi hisabu itakuwa nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwa kila mtu kujiangalia nafsi yake mwenyewe ili aiokoe nafsi yake kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama akikaa bila ya kujihesabu nafsi yake, akakaa tu hivi hivi, basi ajue kesho hisabu itakuwa nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول ميمون ابن مهران رحمه الله: لا يكون العبد تقيا حتى يكون لنفسه أشد محاسبة من الشريك لشريكه. Hawi mja ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mja yule awe ajihesabu zaidi nafsi yake kuliko mshirika anavyohesabiana na mshirika mwenzake katika biashara.
Katika biashara wakiwa watu wawili wameshirikiana, katika ule wakati uliowekwa, ikiwa ni kila mwezi au kila nusu mwaka au kila mwaka, watu wakikaa chini wakipiga hesabu, hesabu hupigwa kwa makini sana, ili asiwe mmoja akaja akamdhulumu mwenzake. Sasa namna vile wale wafanyabiashara walioshirikiana katika biashara wanavyohesabiana, yatakikana mja awe haihesabu nafsi yake kushinda mshirika anavyomuhesabu mshirika mwenzake katika biashara. Walihadha qil an-nafsu kashariki al-khawan. Wengine wataja kuwa hii nafsi ni kama mshirika tena mwenye khiana. Hebu kwa mfano wewe wafanya biashara na mtu khain, ni mshirika wako lakini ana khiana kweli kweli. In lam tuhasibhu dhahaba bimalika, usipokaa chini ukamuhesabu makini atakwenda na mali yako wala hakubakishi kitu. Ndiyo mfano wa nafsi. ويتأكد هذا المقام في هذه الأزمنة التي كثرت فيها الفتن والصوارف عن الخير. Na hili jambo latakikana litiliwe mkazo zaidi katika zama hizi tunazoishi sisi, zama ambazo fitna zimekuwa nyingi na mambo mengi ambayo yawaondoa watu katika njia ya kuelekea kwenye kheri. Wa'adhumat ash-shurur allati tusawwilu al-batila lin-nufus wa tuzayyinu laha au tuzayyinuhu laha. Na shari imekuwa kubwa inaowapambia watu batil, inaoipamba batil kwa nafsi za watu, wakaiona ni sawa kuifanya. Yani leo kuna njia mbalimbali katika kuwapambia watu ile batil wakaikubali, kuwapambia watu mambo ya shahawat wakayakubali na kuyafuata. Wallahu almusta'an. وقد كان الإمام عبد الله بن المبارك رحمه الله وهو من جلة علماء التابعين، katika wanaovyuoni wa tabi'in wakubwa watukufu Abdullah ibn Mubarak يقول عن زمانه، azungumzia zama hizo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, yuko katika zama zilizo bora kabisa. Asema Abdullah ibn Mubarak, inna as-salihina fima madha kanat anfusuhum tuwatihim ala alkhairi afwan, wale wema waliopita, azungumzia masahaba, zilikuwa nafsi zao zikiwaelekeza katika kheri zenyewe tu, hivi hivi tu wako katika kheri tu. Namna nafsi zao walivyozizoesha mpaka zawaelekeza katika kheri afwan, hata mtu bila kufikiria waelekea katika kheri. Wa inna anfusana la takadu tuwatina illa ala kurhin, ama nafsi zetu leo hazituelekezi katika kheri isipokuwa kwa kuzilazimisha, kuzisukuma. Fayambaghi lana an nukrihaha, kwa hivyo yapasa kwetu sisi tuzisukume na kuzilazimisha nafsi zetu katika kheri. Wajua mujtama wachangia pia pakubwa katika mtu kuelekea katika kheri au shari, na ndio maana likawekwa jambo la hijra, kugura pale mahali ambapo maasi yamekithiri au kufur imetawala. Sasa wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, ilikuwa watu wote ni watu wa kheri, kwa watu waelekea kwenye kheri. Lakini ukaishi katika asri ambayo wengi katika watu waelekea katika shari, waelekea katika maovu. Mara nyingi nafsi utaiona kuelekea katika kheri ni mpaka ifanye nini? Ilazimishwe, ielekezwe katika kheri. Kwa hivyo tuishi katika zama, ikiwa zama za Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah, ambaye ni tabi'i, bimaana aliwakuta masahaba wa Mtume sallam, azungumzia zama hizo masahaba aliwaona huyo, azungumzia zama zao zina hatari hii. Kefa angeliishi leo Angeona watu wanavyoishi leo angesema nini? Fakaifa alhalu fi zamanina, hali itakuwaje katika zama zetu? Bila shaka itakuwa ni aula zaidi watu kuzilazimisha nafsi zao na kuzisukuma katika kheri. Nas'al Allah ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya an yuslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa an yuslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa an yuslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, wa an yaj'ala al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hapa ndio akamalizia risala yake hii, walillahi alhamdu wal minna. Na sisi tutasimamia hapa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.